Wananchi mko tayari kuishi bila Diarra kutokana na uwezo mkubwa alioonyesha katika michuano ya AFCON inayoendelea nchini Morocco? Matajiri wamefika bei. Karibu ndani ya Data Sports, mimi na Alois Sagara tuna taarifa zote kwa kina kuhusu Diarra, kuna nini kinachoendelea, matajiri gani hao waliweza kufikia bei. Lakini nikukumbushe kunako habari njema kabisa na kubwa kabisa inayohusisha ni mabingwa wa usafirishaji wa mizigo kutoka China Guangzhou mpaka ardhi ya Tanzania. Ni siku tatu pekee, na si wengine ni Jaba Air Solution. Siku tatu pekee bana wanakuletea mzigo, na tulikukumbusha au tuliweza kukupa ratiba kwamba mizigo imeanza siku ya leo kutoka China mpaka tarehe 11 itakuwa imewasili katika ardhi ya Tanzania. Ni siku tatu pekee, na tunaendelea kukumbusha kama hujaagiza nao unaweza, kama hii safari imekukosa, agiza nao, bado wanaendelea kuleta mizigo. Unaweza kuweka oda yako mapema ili waweze kukuletea mizigo yako mapema. Aloisi Sagara, kwema kabisa.
Ya safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia uzima mpaka hivi sasa tangu tumeuanza mwaka huu mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza hivi sasa 2026.
Tarehe 9 mwaka wa kwanza, ndio
Leo ni tarehe 9 na tunazidi kuzihesabu siku.
tarehe 9 ndio. Bana, ulisema hii wiki tuliwahi kuhesabu tukasema hii wiki ina wiki ngapi huu mwezi?
Huu mwezi Januari una wiki 5 na huu ndio ule mwezi ambao ukimpeleka mwanao shule, kwa sisi ambao tunasomesha, mwalimu mkuu anakuambia sitaki maneno, ninataka pesa yangu.
Ndio. Ndio. Hiyo kauli moja kwamba saizi sitaki maneno, inabidi uende na receipt mkononi.
Risiti,
Yaani saizi wakuu wameweka nini, miwani mikubwa ile na masikio wameziba.
tunasema black glasses, yani ile mieusi ile ya tinted ile.
Wanachotaka hataki kusikia, anataka receipt.
Wala kutazami usoni mara mbili.
Bana, nilianza vizuri nikakwambia bana matajiri wamefika bei. Mtu anaweza kuwa anawaza matajiri wamefikaje bei kulikoni? Bana, kwa uwezo aliouonyesha golikipa wa timu ya taifa ya Mali lakini na klabu ya Yanga Africa kwa upande wa Tanzania, Djigui Diarra ameonyesha uwezo mkubwa. Kumekuwa na taarifa kuwa klabu ya Yanga imeingia sokoni kumtafuta mrithi wa Diarra ndani ya klabu ya Yanga kutokana na uwezo aliouonyesha akiwa katika michuano ya AFCON ambayo ni makala ya 35 ambayo leo hii yatakuwa dimbani kucheza dhidi ya Senegali. Tuanze hapo kwanza kabla matajiri wamefika bei, tukaanza vizuri kwamba wananchi je, wako tayari kuishi bila kuwepo kwa Diarra golini kwa uwezo wake alioweza kuuonesha.
Yeah.
Baadaye nakuja nikupitishe kwenye takwimu unaweza kutupa tu kiufundi, alafu baadaye niwapitishe watu kwenye takwimu za Diarra akiwa na Yanga msimu huu alichokifanya mpaka leo tunavyomzungumza, lakini bila kuisahau mashindano ambayo ndo ameweza kutoa.
Yeah.
Ukumbuka ukisema AFCON ndo mashindano namba 1 barani Afrika makubwa.
Ndio makubwa yani, yes.
Baadaye unakuja ndio inakuja Champions League ambayo inashirikisha vilabu, alafu tunakuja kombe la shirikisho barani Afrika, alafu ndo zinafuata ligi za kwetu sasa ndani NBC, labda Premier ile ya PLC ya South Africa, inakuja ya Morocco na ligi nyingine.
Yeah. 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 Yeah.
Tuanze hapo, wananchi watakuwa wako tayari kweli kuishi pasina Diarra golini?
Swali zuri sana kwamba je, wananchi wako tayari kuishi bila Djigui Diarra?
Ndio. Ndio.
Jibu nitasema ni hapana. Ni hapana kwa sababu sijaona mazingira yakiandaliwa au Yanga ikiandaliwa kuishi bila Djigui Diarra siku moja, endapo ikitokea kama hizi taarifa ambazo ziko hivi sasa ya kwamba Yanga inahitaji golikipa mpya.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni mara baada ya Djigui Diarra kuonyesha kiwango bora zaidi akiwa na timu ya taifa ya Mali kwenye michuano ya AFCON.
Ya Mali, ndio.
Kwa hiyo nimesema jibu langu ni hapana, Yanga haikuwa imejiandaa kuishi bila Djigui Diarra. The same scenario ambayo ilikuwa inawatesa Yanga baada ya kuondoka Khalid Aucho.
Khalid Aucho Tenki, ndio.
Yes, ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumza, bwana, inabidi Khalid Aucho aanze kutengenezewa mbadala wake. Ikitokea siku tunampoteza, kunakuwa kuna mrithi sahihi ambaye ataendelea kufanya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Khalid Aucho, hata kama sio kwa 100% kama alivyokuwa anafanya Khalid. Sasa kwa Djigui Diarra, magolikipa wengine ambao wako pale ni magolikipa wazawa. And bad enough, Diarra amekuwa ni golikipa ambaye anatumika zaidi kuanzia michuano ya kiangazi za vilabu kwa maana ya kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika au hata shirikisho kwenye nyakati Yanga ameshiriki kule.
Ndio. Ndio.
Diarra alikuwa ni favorite kwenye michezo ya ligi kuu. Diarra amekuwa ni favorite kwenye michezo mingine mikubwa ambayo Yanga anakuwa anashiriki kwa lengo la kupata kitu fulani, kwa maana ya maybe kama kuna vikombe na zawadi zinginezo.
Ndio.
Diarra amekuwa ni goalkeeper ambaye ni favorite zaidi kuliko magolikipa wengine.
Ndio.
Tungesema leo hii labda mtu ambaye angekuwa anaandaliwa kuja kuendeleza kile kitu ambacho anakifanya Diarra ndani ya Yanga ni Abu Twalib Msheri, kwa sababu Msheri klasi yake inafahamika, na hata kuna mechi mbili za ligi za mwisho kacheza dhidi ya Fountain Gate, kacheza dhidi ya Coastal Union. Unamuona ni goalkeeper ambaye yani ni compete, japo kuna vitu ambavyo Diarra anafanya extra zaidi kiwanjani tofauti na magolikipa ambao anakuwepo ndani ya Yanga.
Ndio.
Scenario hiyo inawatesa majirani zao.
Kwamba kuna magolikipa baadhi ambao wanakuwa ndio timu inakuwa na golikipa namba 1, lakini hawa wasaidizi wake mnawapa muda gani wa kucheza pia ili kulinda viwango vyao?
Ndio.
Sasa leo ukimtazama Diarra klasi yake alipo, wanaomfuatia huku chini unawataja kina Aboutwalib Mshery, kuna gepu kubwa sana kati ya Diarra na kina Aboutwalib Mshery ndani ya Yanga.
Na kina Aboutwalib Mshery ndio. Tukushukuru sana Alois Sagara kwa kutupitisha vizuri kwamba wananchi wako tayari kuishi bila uwepo wa Diarra golini.
Yeah.
Tumezungumza vizuri, tumeangalia, lakini tumwangaze Diarra takwimu zake kwanza akiwa na Yanga msimu huu ambao ni msimu wa 25 26. Tunavyozungumza mpaka sasa Yanga amecheza mechi 6 za NBC ligi kuu yetu ya Tanzania.
Yeah.
Kwenye mechi 4 Diarra yeye amekosa mechi 2 pekee, amecheza mechi 4.
Yeah.
Kwenye mechi 4 ana clean sheet 3. Ina maana ameconsider goli moja pekee kwenye hizo mechi 4 alizo na ndio.
Na Hasani, kama nakumbuka vizuri, goli pekee ambalo ameruhusu Djigui Diarra ni kwenye mchezo dhidi ya KMC ambao ilichezwa KMC Complex, Yanga akiibuka na ushindi wa mabao 4-1.
Ndio. Naam. Tunaenda kumzungumzia Diarra kimataifa msimu huu. Wakati kampeni ya Yanga tunaanza kuzungumza safari ya Yanga kimataifa inaanza msimu ambao wamefuzu makundi mara tatu mfululizo tunavyozungumzia kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Ndani ya mechi 6 walizocheza Yanga, yeye Diarra amecheza ana clean sheet 5.
Yeah.
Ameruhusu bao moja pekee kwenye mechi. Napo ni pale mwanzoni kwenye ile preliminary stage mwanzo dhidi ya Silver Striker, yes, kule Malawi ambako alifungwa goli 1-0 kama unakumbuka vizuri.
Dhidi ya Wiliete Bengu ya Silver Strikers ya. Yeah.
Huyo ndiye Diarra. Tunakuja sasa kumzungumza ambako haya maneno tunayozungumza mimi na wewe yameanzia katika michuano ya AFCON inayoendelea nchini Morocco katika makala ya 35 ambako mwenyeji wa mashindano haya ni Morocco, na leo tunavyomzungumza Diarra, golikipa wa timu ya taifa ya Mali, atakuwa dimbani kucheza dhidi ya Senegal katika wakina Sadio Mane ndio.
Yeah. Yeah. Akina Sadio Mane hao.
Kwa hiyo unaona kichaka kingine ambacho anacho. Takwimu zake ukimtazama katika mechi kwanza, ukimzungumza katika hatua ya makundi, wao walitoa sare mechi zote zilizopita.
Yeah.
Yaani kwenye zile mechi tatu za hatua ya makundi wao walitoa sare. The same wamekuja mpaka kwenye mechi ya 16 bora, nayo bado wametoa nini?
16 bora.
Wametoa sare. Kwenye hizo mechi, na tukimzungumza sasa, alicheza dakika 100, yeye kama yeye dakika 270 hatua ya makundi.
Yeah.
Hapo tukijumlisha na hatua ya 16 bora amecheza dakika 390. Huyo ndiye Diarra. Amefanya saves alizozifanya ni 14, lakini huko kwenye hatua hizi nyingine ambazo tumekuja kuziongeza ni kwenye mechi ya 16 bora. Kwenye mechi ya kwenye hatua ya makundi alifanya saves 11.
Yeah.
Alipata clean sheet kwenye tunavyozungumza kwenye mechi nne alizocheza Diarra, hatujajua ya leo itakuwaje, lakini kwenye hizi mechi nne alizocheza ana saves moja pekee ambayo alipata sare dhidi ya Komoro ambako alipata yes, ya ambayo walipata sare tasa ya bila kufungana ndio.
Kwa maana ni clean sheet sasa. Bila kufungana.
Huku ameruhusu magoli aliyoconcede, aliconcede magoli mawili pekee. Huyo ndiye Diarra katika hatua ya makundi ambako na kwa sasa ambako ameingia hatua inayofuata.
Djigui Diarra.
Huyo ndio takwimu za Diarra ambao mpaka sasa tunavyozungumza Yanga ambao tulikuwa tunawatazamia, je, wamejiandaa kuishi pasina Diarra? Kwa sababu tunavyozungumza kuna taarifa kwamba klabu ya Yanga tayari imeingia sokoni kuanza kumtafuta golikipa mwingine mbadala. Umezungumza vizuri na mimi nimezipitisha takwimu za Diarra katika michuano hii ya AFCON.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji naye anaruhusiwa kuchangia na sisi hapo katika uwanja wa comment kwa sababu upo wazi. Turudi Alois Sagara. Tunaangalia magolikipa wawili waliopo ndani ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Hapa tunamzungumzia Aboutwalib Mshery ambaye tumemwona kwenye mechi mbili za ligi kuu alizocheza. Tumemwona katika michuano ya Mapinduzi Cup inaendelea visiwani Zanzibar.
Yeah.
Tunamwangalia, je, atakuwa ni baada Diarra akiondoka au endapo matajiri wakifika bei ya kuweza kuvunja mkataba ambao anao Diarra, hawa wawili waliopo Mshery na Aboutwalib Khomeini wataweza kurithi mikoba yake vizuri kwa usahihi?
Yeah.
Wataweza kuvaa viatu, unapenda utasema wataweza kuvaa viatu vya Diarra kwa usahihi?
Yeah. Bado nadhani nitarudi kule ambako nilizungumza wakati tunazungumza kwamba je, Yanga amejiandaa kuishi bila Djigui Diarra, nikasema jibu ni hapana.
Ndio. Ndio.
Sasa ukitazamia magolikipa ambao wanatazamiwa pengine endapo ikitokea Diarra anaondoka ndani ya Yanga hii leo, hapa nyuma tunamzungumzia Aboutwalib Mshery pamoja na Abubakari Khomeini.
Ndio. Ndio.
Hawa ni magolikipa ndani ya Yanga ambao uwepo wa Diarra umewanyima wao nafasi, kwa sababu ukitazama klasi ya Djigui Diarra na klasi ya Mshery ambaye ndio golikipa namba 2 na klasi ya Abubakari Khomeini ndani ya Yanga, kuna gepu baina yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inakuwa kazi sana Aboutwalib Mshery kumchallenge Djigui Diarra, inakuwa kazi sana kwa Abubakari Khomeini kumchallenge Djigui Diarra, kwa sababu Diarra unayemzungumzia ni golikipa ambaye hivi sasa pia ni miongoni mwa magolikipa ambao wana performance bora sana.
Ndio.
Umegusia michuano ya AFCON ambayo inaendelea kule nchini Morocco na ana kibarua dhidi ya Senegal.
Ya AFCON ndio.
Ni Diarra ambaye amekuwa mtu mahiri sana, na hata Mali kufika hatua hii Diarra ana pasenti zake nyingi sana, ana asilimia zake nyingi sana ambazo ameibeba mabegani Mali mpaka kufika hatua hii ya robo finali ambayo wapo hivi sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka mchezo dhidi ya Tunisia, wao waliondosha Tunisia.
Ndio. Ndio.
Diarra alikuwa ni man of the match, alitoa mikwaju miwili ya penati akawaondosha Tunisia, wa Mali wakasonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumza kwamba Abubakari Khomeini pamoja na Aboutwalib Mshery, je, wanatosha kuchukua nafasi ya Djigui Diarra endapo ikitokea yupo ndani ya Yanga?
Kuvaa viatu. Ndio.
Jibu langu litakuwa ni hapana. Though ni magolikipa wazuri, hakuna mtu asiyefahamu ubora wa Aboutwalib Mshery.
Ndio.
Kwenye michezo sita ambayo amecheza Yanga ligi kuu, baada ya Diarra kukosekana, aliyekuja kustep up na kuchukua nafasi ile ni Aboutwalib Mshery.
Twalibu Msheli, ndio.
Kadaka kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate, kadaka kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union, na alionyesha kiwango ambacho ni kizuri.
Ndio.
Na hata kwenye hii michuano ya Kombe la Mapinduzi pia tumemshuhudia Aboutwalib Mshery akiwa langoni pale. Ni yule golikipa ambaye ana kiwango kizuri, lakini unapokuja kumkompea yeye na Djigui Diarra kunakuwa na tofauti kubwa sana kati yao.
Langoni, ndio.
Kwa hiyo ukiniuliza kwamba endapo ikitokea Diarra hayuko tena ndani ya Yanga, bado simuone kama Aboutwalib Mshery anaweza akaja kufiti moja kwa moja kwa Djigui Diarra. Huyu Diarra ambaye tunamzungumza ni modern goalkeeper.
Modern goalkeeper, ndio.
Yes, kwa sababu kuna nyakati ambazo defenders wake wale last two defenders, tunazungumzia namba 4 namba 5, huwa wanaacha mianya nyuma na inapigwa mipira mirefu.
Ndio.
Unamkuta Diarra amekusogea mbele, ana sweep. That's why tunasema Diarra pia ni sweeper goalkeeper.
Ni sweeper mzuri, ndio.
Yes, mara nyingi tumeona akitumia zaidi miguu yake hata kwenye ujenzi wa mashambulizi kuanzia nyuma.
Kufanya, ndio.
Diarra ni mtu ambaye anakuwa na confidence, ukimrudishia mpira anajiamini, anachagua eneo la kuweka mpira. Na kuna mechi moja nakumbuka alipiga pasi iliguswa na mchezaji mmoja, yule alivyoigusa akatoa assist likawa bao.
Ndio. Likawa bao.
Mpira ulianzia kwenye mguu wa Djigui Diarra.
Yes.
Kwa hiyo natazama ni goalkeeper pia ambaye anajua ni wapi mahali pa kuweka mpira, ni wapi tunapaswa kuanza nyuma, ni wapi inapaswa kurusha mpira mbele.
Ndio.
Kuna ana nguvu za mikono pia, kuna nyakati anashika ule mpira anaurusha, inavyobidi kufanya hivyo anafanya kwa uharaka.
Anarusha, ndio. Umenikumbusha Hussein golikipa Hussein nani Masalanga wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini na klabu ya Singida Black Star, naye kwenye swala la kurusha watu waanza kusema yes ni mrusha tufe mzuri, ndio.
Nguvu za mikono. Yes, sasa kuna nyakati hizo Diarra anatambua kwamba sasa hivi tunapaswa kujenga mashambulizi yetu kuanzia nyuma, na anakuwa very comfortable kufanya hiko kitu.
Ndio.
Akiamua kupiga mpira mirefu mbele, pia amekuwa anajua maeneo sahihi ya kupiga mipira ile, kitu ambacho hivi sasa magolikipa wetu wengi wa Tanzania footwork yao bado sio nzuri.
Ndio.
Hawa wenzetu kutoka mataifa ya nje magolikipa wanakuwa na footwork nzuri kwa sababu wanavyofundishwa wao kule kwao kwenye mataifa yao kunakuwa na academy nyingi sana, na bahati nzuri kuna wengine wanaenda kufunzwa mpira nje ya bara la Afrika, wanaenda kwenye academy za Ufaransa, academy za Spain, kwa wanakuwa wanafundishwa vitu za vizuri, yani modern tactics, tofauti na huku kwetu local goalkeepers wanakuwa wanavikosa vile vitu.
Ndio.
Sasa uwepo wa walinda mlango kama hao, Djigui Diarra Yanga, Pinpin Musa, Pinpin Kamara pale Simba, unatazama footwork kikao sio tatizo.
Ndio. Sio tatizo, ndio.
Hiyo inatokana na ukuzwaji wao kuanzia chini, ni kitu ambacho wanakuwa nacho mpaka wanafika top level. Kwa hiyo sio kitu kipya kwa wanachokuwa wanakifanya.
Naam, Alois Sagara, tumezungumza vizuri, tumewaangaza magolikipa wawili ambao wapo, tunaona kabisa hata wewe mwenyewe unapozungumza unasema kwamba hawawezi direct kabisa kuvaa vile viatu vya Diarra kutokana wakakupa 100% anachokupa Diarra anapokuwa golini.
Yeah.
Hapo unamzungumzia Aboutwalib Mshery, unamzungumzia na Khomeini ambaye tuna saizi unamzungumza Khomeini naye yupo injury, naye kocha alizungumza naye kwamba naye kwa sasa yupo injury, bado taarifa zake hazijajulikana rasmi kwamba naye amepona.
Yeah. Yeah.
Kwa ina maana bado anaendelea kusimama Aboutwalib Mshery. Sasa kwa sababu tumemwona Engineer Hersi ni miongoni mwa watu wanaofanya sajili zake mwenyewe binafsi kwa kufika kumwangalia mchezaji.
Yeah.
Tunaliangalia soko la Afrika kwa sasa kwa magolikipa. Golikipa gani ambaye endapo Diarra anaweza kaondoka, sasa Yanga labda kwa hili dili lao la kuingia sokoni kuanza kumtafuta golikipa ambaye sasa Yanga wakimpata huyu golikipa wanakuwa wamejiamini asilimia. Unajua walisema kwamba ushindi unaanza kwa golikipa. Ukiwa na golikipa mnayemwamini una imani ya ushindi kwanza unakuwepo.
Yeah.
Sasa golikipa gani kwa bara la Afrika kwa sasa ambao tumeweza kuna list ambayo tumeweza kuiangalia kwa sasa na upatikanaji wao, huduma yao wachezaji kuipata Yanga endapo Diarra anaweza kuondoka, ni golikipa gani sahihi Kwa Yanga, kwa bara la Afrika zima lilivyo kwa sasa.
Yeah.
Kumbuka Engineer Hersi anaweza kafika popote kumtafuta mchezaji.
Yeah.
Golikipa gani ambaye wewe Alois Sagala, kwa wale magolikipa ambao tulikuwa nao watatu, Stanley wa ambaye yuko Chippa United tunamwangaza naye anaweza kuwa miongoni.
Yeah.
Kuna Mohamed Kamara ndio wa Asante Kotoko naye tumemwangaza naye alikuwa miongoni mwa magolikipa ambao wana uwezo wa kwenda kuziba nafasi ya Diarra kama Diarra anaweza kuwa ameondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Kamara. Ya, kitu ambacho tumejaribu kuki-highlight ni kwamba endapo Djigui Diarra Yanga wakampoteza Djigui Diarra kwa maana ya kuondoka klabuni pale kama inavyoelezwa, kuna magolikipa ambao wako ndani ya mipaka ya bara la Afrika, ni magolikipa ambao wana klasi nzuri sana na ni magolikipa ambao wanaweza wakaingia ndani ya Yanga na wakadeliver kitu ambacho alikuwa anakifanya Diarra, hata kama sio kwa 100%, walau watakaribia ule ubora ambao Diarra alikuwa anaonyesha ndani ya Yanga.
Ndio. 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 Ndio.
Umemzungumzia Stanley Nwabali.
Stanley Bana, ndio.
Stanley Nwabali ni golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria, yeye pia ni raia wa Nigeria.
Ndio.
Miaka yake ni 29 hivi sasa.
Ndio.
Ukitazama unaona ni experienced goalkeeper, kwamba ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa. Ameanza kuitumikia the Super Eagles, hiyo ni timu ya taifa ya Nigeria mwaka 2021, kacheza michezo zaidi ya 30 pale langoni, na hata kwenye michuano hii ya AFCON yuko pale kama goalkeeper nambari 1.
Ndio. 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 Ndio, nambari 1 ndio.
Yes, kacheza michezo mitatu, baadaye alipata matatizo ya kuondokewa na mzazi wake, akawa amekosekana hatua ya 16 bora.
Amecheza mechi zote za group. Bora ndio.
Tunatarajia kwenye michezo unaokuja wa Nigeria anaweza kuwepo langoni. Huyo ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukimtazamia Stanley Nwabali, uzoefu wake, uwepo wake wa timu ya taifa, ameshiriki na michezo mingi zaidi ya kimataifa akiwa na timu ya taifa ya Nigeria. Ni mchezaji ambaye ana ubora, lakini pia hata klasi yake ni klasi ya hali ya juu. Kuna nyakati unamtazama Stanley Nwabali unasema ni kwa nini hujamuona kule waliko akina Edward Mendy, waliko akina Yassine Bounou.
Ndio. Yassine Bounou ndio.
Yes, hao ni miongoni mwa magolikipa ambao ni wakubwa zaidi. Ukimtaja Stanley Nwabali kwa Afrika, magolikipa wanaodaka hapa ndani bara la Afrika unawataja na hawa akina Ronwen Williams wa Mamelodi Sundowns na Afrika ya Kusini.
Ndio. Vile ni wa Mamelodi Sundowns ndio.
Kwa hiyo Stanley Nwabali pia naona inaweza kuwa ni option sahihi ya yeye, endapo Yanga watakuwa wanahitaji kweli golikipa huyo mwenye uzoefu na soka la Afrika, anaweza kuwa mtu sahihi zaidi ndani ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Na hata timu anayotumikia South Africa, Chippa United, sio timu ambayo ina profile kubwa sana.
Chippa United ndio.
Angekuwa ni kipa wa Mamelodi Sundowns, kipa wa Kaizer Chiefs, kipa wa Orlando Pirates, pengine kuna huo ugumu ungeweza kujitokeza kwenye kumsaini yeye.
Ndio. Orlando Pirates ndio.
Lakini ukitazama age yake, timu anayoichezea Afrika Kusini kwa maana ya Chippa United ni klabu ambayo haina profile kubwa zaidi kama ya Yanga ambayo kila msimu ni lazima ishiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho au hata ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Ligi mabingwa barani Afrika ndio.
Lakini mlinda mlango mwingine ni Mohamed Kamara wa Asante Kotoko.
Mohamed Kamara ndio, Asante Kotoko ndio.
Huyu ana miaka 25. Sasa ukimtazamia age yake, availability yake pia inaweza kuwa rahisi kidogo, kwa sababu ukimtazamia Kamara kwa maana ya Mohamed Kamara ni goalkeeper pia ambaye ndio ana umri mdogo, lakini ni goalkeeper pia ambaye ana uzoefu kwa sababu yupo kwenye timu ya taifa ya Guinea pia.
25 ndio. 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 Ya Guinea ndio.
Yes, kwa ukimtazamia anaweza pia kuja kuswitch vizuri kwenye mfumo wa Yanga endapo ikitokea Yanga wamempoteza Djigui Diarra.
Ndio.
Tunaendelea kusisitiza hapo kwa sababu kwenye sajili siku zote huwa kuna kuwa na zile rumors, transfer rumors, kwa maana ya tetesi.
Roma transfer ndio.
Kabla dila halijakamilika huwa zinaanza tetesi kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea leo Yanga hawana Djigui Diarra, mpaka sasa tumefikisha majina mawili kwa maana ya Stanley Nwabali pamoja na Mohamed Kamara.
Mawili ndio. Stanley Bale ndio.
Lakini pia kuna golikipa mmoja raia wa Senegal anaitwa Diouf.
Ndio.
Yule ana miaka 24, bado kijana sana.
Diouf ndio.
Na mwaka 2024 Diouf alikuwa golikipa bora kwenye michuano ya Chani.
Yupo Maz. Ndio.
Ile Chani ya mwaka 2024 aliweza kuwa golikipa bora.
Ndio.
Sasa unamtazamia yuko TP Mazembe. Ukitazama TP Mazembe sasa hizi ndio golikipa nambari 1 pale.
Yupo TP Mazembe kwa sasa ndio. Nambari 1 ndio.
Alisajiliwa mwaka 2024 akitokea Teungueth ya kule nchini kwao Senegal.
Teungueth ndio.
Kwa hiyo yuko pale pia ni golikipa mzuri. Lakini option nyingine ya nne ni golikipa wa timu ya taifa ya Komoro.
Ndio.
Huyo anaitwa Yannick Pando. Yannick Pando kwenye michuano hii akiwa na Komoro pia alikuwa na performance nzuri sana.
Ndio. Na Komoro ndio.
Yes, na aliweza kuiteka Morocco kwa kuzungumziwa.
Ndio.
Baada ya kuwa Komoro imeondoshwa, Diarra ndo akaanza kutajwa pia kwa ukubwa ule, lakini Pando alikuwa ameiteka michuano ile.
Kutajwa ndio. Ndio.
Sasa yule golikipa Pando kunaweza kuwa na ugumu kidogo, kwa sababu tunavyozungumza hivi sasa anaitumikia klabu ya Lens ya nchini Ufaransa, japo ametolewa kwa mkopo, na ninaona kama vile kuna red flag au kuna ishara za yeye kuondolewa mazima Lens, kwa sababu Amekuwa akitolewa kwa mkopo misimu miwili mfululizo, na hata hivi sasa tunavyozungumza hayuko RC Lens ya pale Ufaransa, yuko kwenye klabu nyingine kwa mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanaweza kupeleka approach, kwa sababu tayari ndani ya Lens mpaka anatolewa kwa mkopo, ina maana amepoteza nafasi ya kwanza kuanza kwenye first 11 ya timu.
11 ndio
Yes, anatolewa kwa mkopo, ina maana matumizi yake ndani ya Lens hayapo au sio makubwa kiasi hicho. Kwa hiyo Yanga wanaweza kaenda wakamchukua yule. Kwa hao ni magolikipa wanne ambao nimetaja, watatu wanaocheza ligi ya ndani kwa maana ya Stanley Nwabali, nimemtaja Mohamed Kamara pamoja na Diouf raia wa Senegal.
ligi za ndani ndio Stanley,
Hao ni wanacheza ndani. Kwa anayecheza nje ni huyo mmoja Yannick Pandor ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Komoro ambaye anaitumikia Lens, japo sasa yupo pale Lens ametolewa kwa mkopo.
ndio kwa mkopo ndio
Kwa Yanga wanaweza kaenda ku approach wale wakaangalia jinsi gani wanaweza kuwapata. Nakumbusha, endapo Diarra hatoendelea kuwa sehemu ya kikosi cha wananchi.
hataendelea ya kikosi. Sasa tunamaliza tu Alois Sagara, kwa kitu nataka tu nikwambie kwamba vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga vyenyewe huwa havijazoea kuishi kesho, huwa vimezoea kuishi leo, kwa sababu unaambiwa hata kocha akija leo, tunamzungumzia Steve Barker ambaye yuko pale Simba ambaye amechukua mikoba.
Yeah. Yeah. Simba.
Wanataka ajenge timu yake, wakati anaandaa timu yake, muda huo huo timu ihakikishe inapata matokeo.
Yeah. Matokeo.
Tunarudi kwa Khalid Aucho. Khalid Aucho aliona kabisa kuna kitu kama anaanza kushuka katika ubora wake aliokuwa nao mwanzoni.
Yeah.
Kwa hiyo ilitakiwa Yanga waingie sasa sokoni kwanza, pasina kujalisha kwamba yupo au hayupo, ila tuanze kumwangalia mbadala wake.
Yeah. Yeah.
Endapo Khalid Aucho ataondoka, nani atakuja kuwa mbadala wake sahihi na ataweza kuvaa viatu halisi. Tuko tunamzungumzia Diarra ambao ndo tunamaliza kwamba matajiri wameweza kufika bei, ikiweza endapo akiondoka. Yanga wao wako tayari kuishi, kwa sababu ukiangalia Aboutwalib Mshery umemzungumza vizuri kwamba bado klasi yake kuna vitu Diarra akiwa navyo anavyo golini, Aboutwalib Mshery hawezi kukupa kila anachokupa Diarra 100%.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo anaingia tena sokoni kuanza kutafuta. Na kumbuka usajili nao ni kama kamari bana.
Yeah.
Unabashiri, unaweza ukabeti vizuri ukampa jiji Mwarabu akakuangusha. Na alikuwa ni Alois Sagara, mimi ni Hassan Sadam, lakini aliyesimamia kazi hii si mwingine ni Mr. Paco. Tunakukumbusha ili kuendelea kutuona sisi ni kuhakikisha una subscribe na ruhusu alama ya kengele ile ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuwa tunakuandalia kila muda kila saa. Kwa wakati mwingine, bye.